Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Majina yangu ni Gerald Cosmas Haule. Kwa mwaka huu nimewekeza, nimepanda miche kama 230. 230 nimeshapanda tayari na naendelea kutengeneza kitalu kwa ajili ya eka 2 za hapo mwakani tena kuweza kupanda tena. Mimi sijapata changamoto kubwa sana kwa sababu nimeona kwenye YouTube, nimemwona Nemes anavyoandaa, nimemwona Shikamoo Parachichi anavyoandaa. Kwa nilivyoangalia changamoto alizoelezea na mimi zile nikazifanyia kazi vizuri, na ndio maana nikafikia katika hali hiyo. Kwa unapoangalia kwa watu waliokuwa wameshakuwa na maendeleo mazuri, basi nao unaanzia pale, inakuwa sio changamoto kubwa. Na hapa humu kwenye jumba greenhouse humu, kwa sababu miche inaenda haraka sana, inakuwa haraka sana, inakuwa vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa na changamoto ni kubwa ni uandaji wa kupata mbolea. Sasa namshukuru mimi mbolea ninayo kwa sababu nina ng'ombe pale nyumbani na sina tatizo sana kwa hilo, na hata shambani nimeshapeleka tani 10 ya mbolea ninayo kule tayari kwa kuweka mwezi wa 3. Na changamoto nyingine ni kupata watu wa kusaidia, lakini sio changamoto, ni pesa. Ni pesa. Unavyoona wamefanikiwa akina Nemes, akina Shikamoo Parachichi, walikuwa walianza kidogo na mwisho wamekuwa katika hali hiyo. Na mimi nimeanza kidogo, baadaye nitakuwa vizuri. Ni vigumu kuweza kibinadamu, lakini unaangalia tu viwanda vinavyowekwa. Na maana Njombe kiwanda tunacho tayari, na wengine wanatarajia kujenga kiwanda. Na vile vile sina mashaka kwa sababu inaweza kachujwa mafuta kama inavyochuja alizeti. Watu wakapata nini? Mafuta. Na mafuta ya Tanzania hayatoshi. Na hata mipakani mwetu Kenya wapi mafuta hayatoshi. Tukawauzia mafuta, haina shida. Na kwamba changamoto ile itakuwa ni biashara nzuri hasa kwenye vijana. Kwa sababu mkiwa na kiwanda vidogo vidogo, na hata mimi nitakuwa na kiwanda sio muda, kiwanda kidogo kwa ajili ya kuchuja parachichi, mafuta ya parachichi, then nikauza nikapata pesa. Ni vigumu watu kuangalia, lakini mimi nimefika kiwandani kwa kijana ambaye alikuwa Ulaya. Amekuja na teknolojia ya kutengeneza mashine, na moja Njombe ipo inachuja kwa siku lita 40. Sasa hiyo ni faida kubwa sana. Kwani najua huko mbele mambo yatakuwa mazuri kabisa, yatakuwa vizuri tu. Na mimi na matarajio kununua hiyo mashine. Natarajia kununua hiyo mashine niwe na kiwanda kidogo cha kuchuja nini? Parachichi. Hata nafikiri viwanda vidogo vidogo SIDO na wana mipango kutengeneza hizo mashine kwamba watu watachuja nini? Mafuta, na tutauza huko hata Ulaya tutauza mafuta ya parachichi. Yaani vijana wachangamkie kulima kiwanda nani kizao la parachichi, itakuwa vizuri mno sana. Okay. Parachichi ambayo unachuja mafuta ni ile ambayo tayari limeshaiva, na mara nyingine kwamba lihaliliwi kwa mwanadamu, yani kwamba limeshaiva sana. Ile tayari nilivyoenda kuona kiwandani Dar es Salaam kwa hiyo kijana tayari anachuja. Kwa limeiva sana anachuja, na vile ana mashine ambayo anatengeneza sabuni kwa kupitia parachichi. Hiyo mashine anaiuza bei kubwa sana. Anatengeneza sabuni, anatengeneza mafuta ya kujipaka, vitu vingi anatengeneza kwa zao la parachichi, na mafuta yanakuwa mazuri kama ya alizeti tunavyo, lakini yale yana bei kubwa kwa sababu ina viinilishe vingi sana ndani ya parachichi. Serikali ingekuwa ina uwezo, najua serikali yetu ni sikivu, ni nzuri, Kwamba mimi ningeweza kwamba kuwaomba, kwa sababu ni hapa nalima mboga mboga kwa kupitia organic vizuri, kwamba mboga ziwe vizuri, na mashine hiyo kama wanaweza kusaidia, ningewaomba kwamba waweze kunisaidia kwa kupitia viwanda kidogo dogo SIDO, na kwa sababu manager yuko vizuri, basi inawezekana nikafanya kitu kama hicho, na matarajio mwaka kesho niwe na mashine hii kwa neema ya Mungu. Hivi vijana wanazali, kwa watoto wanazaliwa milioni 3 laki 8 sio laki 5 na point huko kila siku, hasa bara la Afrika, na vijana ni wengi. Kama serikali itawekeza kwa vijana sana na ikawajali vijana, taifa letu linaweza likasonga mbele kwa kupitia vijana. Lakini kama watawasahau vijana ambao ndio hapo wengi, ni asilimia kubwa, wataleta shida katika nchi yetu ya Tanzania. Kwamba wapate mafunzo, kile ambacho michoro watakayoichora, kile wanachoweza, serikali iwasaidie kusudi waweze kuendelesha taifa letu la Tanzania liweze kuwa na viwanda vidogo vingi. Kama China na viwanda vidogo vidogo vingi, ni kwa sababu imejali vijana. Naomba vile vile kwamba serikali imejali vijana, mikopo ya halmashauri nayo sio inatoka kwa kidogo sana, bado vijana haikidhi mahitaji yao. Kwani hebu wawekeze kwa vijana waweze kuwa na mitaji mikubwa, waweze kuwa na viwanda vikubwa, waweze kuwa na mashamba hata kidogo, mabustani kulima parachichi, lingewasaidia sana sana. Na serikali tungeomba ingeweka kiwanja hapa, kiwanja cha ndege kusudi maparachichi yapande kutoka kwenye ndege pamoja kwa moja kwenda Ulaya. Inawezekana, ni zao moja zuri sana. Kitu cha kwanza Mungu alichokifanya ni kilimo. Na ndio maana Adam alipewa nini? Bustani iliyo na maji yako mle ndani, anasema utalima na kupalilia. Kwani kijana ambaye anapiga chenga kufanya kazi yoyote ya kumletea kipato, kwa kweli atakuwa masikini na baadaye ataingia katika ujambazi. Namuomba kijana anapopata fursa kama hizi za parachichi aingie afanye, na kama hana uwezo aende kama tutakavyoangalia hapo nje. Mimi nalima mboga mboga, mtu umri wangu sasa miaka 60, naona, lakini kazi nafanya vizuri, na ndio maana kwamba nimepaa kutoka hapa nimekwenda kupanda parachichi miche 230. Kwa namuomba kijana yoyote ambaye anaona pana fursa yoyote aifanye, na kama bado hajaiona anaweza kwenda kwa Nemes, anaweza kwenda kwa Shikamoo Parachichi, hawa akawasaidia. Na waomba hata Nemes ni bado kijana, anapokuwa na fursa ya kuwasaidia, ana uwezo fulani awasaidie, kwa sababu na yeye amepewa na Mungu, amepewa na yeye atoe. Anapokosa kutoa kwa kijana hata watano sita, Mungu hata mwangalia vizuri, atakuwa hana faida katika dunia hii. Na vile vile Shikamoo Parachichi awaite vijana, wakusanye, awape elimu. Akishawapa elimu awasaidie kidogo, kama miche 10, 20, 30, hata akiwanunulia hata eka moja, anakuwa ameanzisha mwanzo kwa vijana tayari. Yuko mbunge, tunaye mbunge tena ni wa Njombe, ambaye tuna fursa kubwa sana kwa vijana. Tuna madini yako, madini ni mengi mno hapa mkoa wa Njombe, mengi, na nitarajia kwamba Mwanyika angeweza kuwapa, kuwaita vijana awafundishe ni wa namna gani wanaweza kuchimba nini madini, kwa sababu yeye alikuwa ni rais wa nini wa madini. Na naamini vijana Njombe kama walivyokuwa Shinyanga, wapi huko Mwanza na Njombe, wangekuwa hivyo hawangezurura wapi mitaani, wangekuwa wamesaidiwa. Mwanyika ana nafasi kubwa, namuomba sana, na yeye bado kijana, namuomba sana aweze kusaidia vijana Njombe na hata wa sehemu nyingine. Kazi tupate pato, tuchape kazi, na wengi wanachapa kazi, tuchape kazi wa Tanzania, hasa vijana wachape kazi, na wengi naona wanapiga kazi, hasa watoto wa kike wanaruka na vikapu kweli kweli, nawaona sana, na hawa wangetazama vizuri wangeweza kufanya kitu kikubwa sana. Naomba tu mkoa wa Njombe, yuko mkuu wa mkoa na mbunge mkoa wa wilaya, yuko mkurugenzi wa halmashauri, wakiwa na njozi kwa ajili ya vijana, inawezekana kuwatoa mahali walipo kwa semina mbalimbali, ikawatoa wako pale wakafanya kitu fulani. Na mara nyingine hata semina wanasema semina labda haya za kiingilio, na watengeneze semina nzuri, wawaite vijana kusudi waongee nao. Wale ambao watapuzia wataona matokeo kwa vijana wenzao. Maana anasema ukipata kazi fanya kazi, usipofanya kazi, kazi itakufundisha. Itakufundishaje? Sinaona sasa. Inakufundisha mwenzio ana gari, mwenzio ana nyumba nzuri, yuko vizuri, inakufundisha kwamba kumbe iko hivi. Lazima kufundishe kazi.